The Coast Province has attracted fervent interest from politicians seeking to succeed President Kibaki in the coming polls. On Sunday, Prime Minister Raila Odinga campaigned in South Coast Likoni, where he said he and Mombasa Republican Council MRC were like-minded in ideas, especially on matters liberation. MRC wants to secede from Kenya over historical injustices.
MRC wanaongea lugha ya Raila, ile lugha yetu ya ukombozi.
A section of the MRC doubts Raila's sudden change of heart. Early this month, Raila told Parliament MRC was an illegal outfit and the government will not hold talks with the group.
Mara nyingi ikiwa yeye hakushauriwa, yeye atapiga kelele na hilo neno halitakuwa. Ni kwa nini yeye hakupiga kelele kwamba MRC si haramu? Kwa nini mnaita ni haramu? Na mimi juzi waliniandikia barua, si ange complain pale? Kwa nini yeye alinyamaza kimya akakubali kwamba MRC ni haramu? Mpaka juzi aliposimama bungeni, si yeye mwenyewe alitangaza kwamba MRC hawezi kukaa na serikali kwa sababu ni haramu, ni kundi haramu.
On the same Sunday, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi pitched camp on Mombasa Island to woo voters. It is here that Musalia said he will champion MRC interests in Parliament through a motion.
MRC needs attention. Nobody has broken the impasse between national leaders and the leaders of this group.
But the MRC leadership has equally dismissed Musalia's gesture.
Kama MRC ni haramu, hawawezi kuingia bungeni. Bunge la Kenya hawawezi kukanyaga kwa sababu wao ni haramu. Itakuwa vipi huu mjadala utazungumzwa ikiwa mwenyewe pale ndani hayuko?
MRC says Raila and Musalia were merely politicking and can only be believed if they champion to have the group recognized by the government as a legal entity.
Hawa watu inaonekana ni siasa wanazopiga. Na sisi kusema kweli, Mombasa Republican Council si watu wa siasa. Sisi haja yetu kuu ni kuhakikisha kwamba pwani hii tumeikomboa, tumejitawala wenyewe. Hiyo ndio lengo letu. Na kama ni kukaa na serikali, tutakaa tuzungumzie mkataba. Mkataba ule tukikaa tukizungumza sasa ndio utaweza kuelezea pwani itakaa na Kenya ama pwani tutaungana na Kenya bado.
Patrick Amimo, KTN Live at 1.